Bosi, nisamehe kidogo, nimepitia tu ka usingizi. Kandoto kalikuwa kameniingilia kichwani, nimesinzia. Namuona Princess unampeleka shuleni eti? Haya. Usingizi kweli, kumbe hauna komando. Yaani kwa nimejikaza kweli, lakini usingizi tu najikuta unanipitia.
Ah, shemu huyo.
Karibu shemu.
Asante. Habari shemu?
Nzuri. Nyumbani. Nzuri shemu, karibu.
Ah, mheshimiwa nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Samahani shemu. Samahani, nasikia kakiu kidogo hapa. Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Bosi, na maongezi na wewe kidogo. Samahani lakini kama nitakukosea eti.
Maongezi gani?
Sasa vipi sasa kale kahela? Maana nilikuwa na shida nako.
Sasa mheshimiwa,
Ambie bosi wangu.
Hebu subiri kesho nitakupa basi mrejesho.
Mtondongo. Nakutegemea.
Haina shida.
Haya.
Shem. Sasa mimi naomba nikuache.
Mbona haraka haraka hivyo shemu?
Sasa si unajua tena na mheshimiwa hayupo, kwa hiyo wacha tu nirudi, nitarudi siku nyingine.
Haya sawa shemu, karibu tena.
Haya sawa.
Mume wangu, sipendi kukuona ukiwa na mawazo kiasi hicho. Na kama ni kazini utarudi tu.
Mke wangu, wakati nilionao ni mgumu sana, na ukizingatia kuna mambo mengi sana yanatutazama kwa sasa. Kwa hiyo sidhani kama hiyo furaha unayoiongea mimi nitakuwa nayo. Sidhani.
Naelewa. Lakini ni swala la kujipa uvumilivu tu. Naamini Mungu atafanya kazi na utarudi. Si unamwamini Mungu? Naomba mimi nielekee kazini kipenzi changu.
Sawa mke wangu, mimi nikutakie kazi njema.
Cheka basi, mbona umenuna? Si unajua sijazoea kuishi na wewe kwenye hiyo hali.
Najua mke wangu.
Ah, nifanyie vile unavyonifanyiaga. Bye ba mpenzi.
Asante mke wangu. Kazi njema.
Abamayu mwahubile no, abamayu mwahubile ukuwena mashariti umunumba, abamayu mwahubile mpaka abanamuki twayufuma hanze tukakobeleje huduma. Ntondo ubosi wane ūlū uninha akahela kane gete nukalifunya īlīmbo lenīlī nūliposti, ūbabona du abayanda ūkūbisi. Abamayu mwahubile no, hatari. Ūlū uninha akahela kane nukayifunya kūstudio, ūkūbisi babūbina du gigili gigili gigili, nūkumuka pye īliwelelo. Hatari mpaka nīmujini būnimana pyahose. Yamushima ūlīmīlaga. Madam, nataka uende kazini eti? Madam nakaongelesha hata akanijibu. Ūlītaka kī shimayu?
Yaani kanaacha gari kanaenda kwa miguu, kweli wenye navyo hawana haraka.
Ane Mwayanja.
Ilikuwa furaha na amani katika mapenzi yetu. Na wala hata sikudhani kama lingekufa ili penzi letu.
Vipi mke wangu? Unaumwa?
Umenipa jeraha kubwa sana ndani ya huu moyo wangu,
Hebu niambie basi kama unaumwa nikupeleke hospitali.
safari yetu bila hata kuniuliza kwa nini, kwa nini?
Hebu unajua sikuelewi mke wangu. Niambie basi kuna shida gani?
Ndaona sasa kumbe yule niliyedhani tungefika mbali amekuwa chatu. Joka kubwa na mtu tena. Sumu iliyolika ndani yangu haiwezi toka katu.
Hivyo unajua sikuelewi mke wangu. Au kuna msiba?
Ni bora hata ningekuwa na huo msiba. Hivi Tiva, ni kitu gani unachokikosa kwangu?
Sasa ukiwa unamaanisha nini?
Huu ni upumbavu gani? Hiki ni nini? Unaweza ukanijibu kwenye suruali yako umefuata nini hiki kitu?
Mke wangu, mimi kondom kwenye nguo yangu? Mbona sikuelewi mke wangu?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ndo nimenunua, si ndio hivyo? Na kama nimenunua kwa nini nikuonyeshe?
Unajua mimi sijui kabisa imefikaje hapa. Sielewi kondom imetokea wapi mke wangu. Unashindwa kuniamini?
Kwenye suruali yako, shika upumbavu wako. Wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Kwa nini lakini? Kwa nini? Ungenitamkia tu kama umenichoka nikajua pa kuelekea. Nimekukosea nini?
Mimi sijanunua hii kondom na sijui.
Endelea na umalaya wako ila nitakuonyesha.
Nishakwambia.
Si. Sema ni pisikali aise mke wangu.
Nakwambiaga mimi mrembo, mimi mzuri.
Aise. Wewe uko vizuri sana.
Dadi, mvalishe sweta.
Kondom kuiona kwenye suruali imefika fikaje kwangu?
Condom. Tiva. Yaani umewezaje kuwa mzembe kiasi hicho? Kweli. Yaani condom mpaka unafika nayo nyumbani kabisa. Umewezaje kuisahau condom kwenye suruali yako?
Wapi na wapi mimi na kondom? Wapi? Hata sijui. Labda pengine ananifanyia trick tu. Mbona sielewi?
Tiva, mimi naweza nikakuamini na nikakuelewa. Lakini Shem sasa. Yaani utamwaminishaje aamini kweli kwamba hujaenda na hiyo condom wewe?
Sijui haunielewi. Nimekwambia hivi, sijawahi kununua kondom. Sawa? Na sijamchiti mke wangu. Sasa mimi kuna sababu gani yoyote hapa? Mimi mpaka najiuliza labda ni trick pengine ananifanyia hivi.
Hapo safi.
Dadi, naomba hela ya kula shule.
Usihofu mwanangu, hata hivyo baba yako amenipatia hela nyingi, kwa hiyo hela ya shule nitakupa mimi eti. Hii hapa. Kati ya hii na hii unachagua iko wapi?
Hapa.
Unapenda hela wewe. Muone, unapenda hela wewe, ndio unachukua hela kubwa kiasi hicho. Haya, mwambie dadi asante.
Dadi, asante.
Asante kushukuru mwanangu. Nakupenda.
Kwa mpenzi, mimi naelekea kazini.
Nenda kazini. Basi kazi njema mke wangu, sawa?
Sawa, baki salama. Asante.
Haya mke wangu, kazi njema.
Sawa.
Anaanza kunituhumu kwamba nimekuwa malaya. Kweli? Ati mimi naweza nikawa na tabia za hivyo? Mimi naweza nikawa malaya?
Angalia tu namna ya kufanya shemu akuelewe. Hivyo tu basi, hakuna namna nyingine.
Niambie shoga yangu, umeniita upo kimya, shida nini?
Shoga yangu mimi nina matatizo. Tena sio madogo.
Matatizo gani tena?
Si huyu shemeji yako.
Kafanya nini?
Nimekuta kondomu kwenye suruali ya mume wangu.
Kondomu? Inamaanisha mume wako anakusaliti?
Sina uhakika nalo kwa sababu sijawahi kuona kabla.
Pole sana rafiki yangu. Nimefikia huko.
Nilikuwa nafua, unaona? Nilikuwa nimeshika suruali, si unajua tena mambo ya wanawake mara kusearch labda kuna vichenchi vimebaki. Huwezi amini shoga yangu, nakutana na bonge ya kondomu.
Ana rafiki yake?
Ndio anaye.
Sasa huyo huyo rafiki yake toka naye.
Eh?